Alright, now straight up kutoka hapa Bongo tumepata nafasi ya kipekee kabisa ya kupiga story na Barnaba, mmoja kati ya best vocalist, singers, songwriters, producers kutoka Tanzania. Mkongwe, legendary, ameanza na muziki for a very long time and today tupo naye kwenye Refresh. Na moja kati ya vitu ambavyo tungetaka kusikia kutoka kwake, as you know, nchi yetu sasa hivi ipo katika majonzi and ni msiba mkubwa na mzito wa kumpoteza mzee wetu Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na amefariki dunia tarehe 24 mwezi huu wa 7, and as we are speaking bado nchi ipo katika maombolezo na anaagwa pale Uhuru Taifa siku tatu mfululizo, leo ikiwa ni siku ya pili. But tumepata nafasi ya kuzungumza na Barnaba. Na tumezoea ikitokea misiba mikubwa na mizito kama hii nchini, tumezoea kuona wasanii wakiungana pamoja kutengeneza wimbo au nyimbo kwa ajili ya kuenzi, kuomboleza kifo cha mzee wetu Benjamin William Mkapa. Lakini this time around tumeona tofauti kidogo, hatuoni hizi nyimbo, hatuoni wasanii wakitengeneza nyimbo let's say kwa ajili ya mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa. Imekuwa tofauti kidogo sasa hivi. Wapo of course baadhi ambao wametengeneza nyimbo, lakini sio kwa ukubwa ule ambao tumezoea kuona. Why? Kwa nini imekuwa hivi?
Msiba ni pigo la taifa, sio kwangu mimi, kwa kila mtu. Tumeondokea na hazina, tumeondokea na wazee wenye busara, wazee ambao walikuwa wanaongoza taifa, wazee ambao walikuwa wanakinga Tanzania, wanaijua nchi tangu enzi za history kwa nyuma kwenye mababu zetu. Kwa hiyo unfortunately tumepoteza hazina. Kuingia studio sio mtu kuonesha kuumia. Ila naamini kila mtu ana matakwa yake anavyojisikia tu. Miamko imekuwa mdogo kulingana na watu labda wanavyochukulia, kila mtu ana mtazamo wake. Ila naamini kuna watu wengi wanaumia moyoni. Mtu anaweza asionyeshe kwenye kuimba kama msanii. Sio lazima kuimba ndio kuonesha kuumia, hapana. Ila mtu anaweza kaonesha weakness zake na maumivu kwenye jambo lote, huwezi jua. Sio lazima aoneshe kwenye kuimba au alie machozi. Kuna mtu anaweza asilie machozi lakini anaumia kuliko mtu analia machozi. Siwezi kuwasema wengine kwa sababu kila mtu ana matakwa yake na ana maamuzi yake, na si jambo la kulazimishwa. Mimi ninachoamini kila mtu ana namna kuliona kwenye ukubwa wake na kwenye nafasi yake. Wakiimba wasanii wawili watatu wamewakilishwa kwa wengi kuliko wasingeimba kabisa, lakini wako wasanii wengi wameimba. Kuna mimi nimeguswa. Kuguswa kwa mmoja ni kuguswa kwa wengi.
And that's it for today, my people. Asante sana kwa kuchukua muda wako kutazama Refresh kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nipende kutoa shukrani za dhati kwa wewe, lakini nikupe habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom ambao unakuwezesha maisha yako kuwa marahisi sana. Inawezesha pia communication yako na washikaji zako, vipenzi vyako, ndugu zako kuwa nao karibu hata kama wako mbali kupitia applications tofauti tofauti, mara Skype, sijui FaceTime, sijui video calls, zote unaweza kufanya yote hayo kupitia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom ambao unakupatia internet yenye kasi ya 4G. Kumbuka cha kufanya cha kwanza, hakikisha unatumia mtandao wa Vodacom, halafu bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. Uko tayari? Now on the other side, unatumia mtandao wa Vodacom, hakikisha pia unatumia simu pekee ya kijanja ya Camon 15 ambayo inakuwezesha kupiga selfies, picha vyovyote unavyojisikia kwa sababu una uhakika na kamera yake. Lakini masuala ya video call, FaceTime, yote na pia unaweza kufanya kupitia simu ya Camon 15. Kwanza screen yake tu inajitosheleza. Ina ukubwa wa screen 6.6 ambayo yani unajitazama vyovyote, unajiona clear kabisa, sijui unaelewa. Lakini kamera yake pia iko bombastic, fantastic, unaweza kupiga picha hata kwenye giza, sio lazima usogee sehemu yenye mwanga, no, kwa sababu una uhakika na kamera yake. So grab your Camon 15, honey, and thank me later. But that's it for today, as I said, lakini mega shoutouts to the man behind the camera, Onesmo, bila kusahau main refresh producer CB na Dua Santana pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. My name is Aaliyah. Thank you. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.